Bwana asifiwe. Nasema hata kama watu wengine wanaongea, hata kama watu wengine wanasema vile wanasema, lakini mbona mimi ndani yangu nasikia nimeokoka? Mbona siwezi kulala na mume wa mtu? Mbona mwanamume hawezi kunipatia date? Hata akiniongelesha, lakini mimi niko na stand. Bwana asifiwe. Mimi shida yangu ni chakula. Bwana asifiwe. Unanipatia ndugu, nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu. Baada ya miaka mingi, miaka mingi, Mungu akafanya njia, mtoto wangu akaenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akiwa huko siku moja, ili sasa Mungu sasa anaingia, anakuja sasa. Unajua wao wataka Mungu aje haraka, lakini Mungu huja kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Na utenda jambo kwa wakati wake. God's time is the best. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mchana watu hawajakula. Na unajua baba, you people you are lucky. Hamuulizwagi chakula. Lakini mama, hai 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 hai. Sasa mama tunaenda unatuacha aje? Lakini mzee akienda, ana shida, nachukua gari lake naenda. Lakini sasa hivi dada unaenda, mmesema mna seminar, tutakula nini? Ukipita unajua hata chumvi ilishajaa. Yaani mpaka unasema Mungu nisaidie. Huyu ai ako stress free. Ama anasema uongo. Wanaume haiwasumbui. Wewe ndio unabaki nyumbani, jamani kumbe sabuni imeisha. Wewe ni kwenda wapi? Yaani hivyo. Hey, kasema siku hiyo jamani, nitafanya aje? Hakuna lunch. Haya nikasema lakini jioni mpaka niende huduma. Nikaenda huduma, nikaja kama saa 1. Nimekuja nimechoka. Unajua saa nyingine roho inachoka. Nimechoka. Nikaja nikaketi. Nafikiria sasa nitafanya aje? Hata kama watu wanaona TV, lakini nafikiria hii nyumba watu watakulaje? Mtoto wangu akaniita, akaniambia, mama, njoo. Na sasa unajua ukichoka hii kuitwa itwa pia achokeshe. Hey, unajua sio kama wamama mnanielewa, lakini unaona kama hakuna nyumba kitu kwa nyumba, alafu mtoto wako anakuitaita, Kumbe Mungu ametenda bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema njoo, njoo kidogo. Maana nilikuwa sikuenda na simu. Kumbe kuna shida nyingine naweza kufanya ndugu, hata hizi simu uzichoke. Mama umeacha simu ya, sikana nayo. Ibikeni. Iweke hapo. Wewe na simu hii. Maana shida zimekusonga mpaka unaona hii simu ya kusaidia.
Haina maana.
Sijui ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana najua mami sasa ukipigiwa, wajua watoto hawana shida. Mami ukipigiwa, yaani umeleta pale mezani. Unajua hata siku kama tumeiacha umesahau. Shida zimezidi. Mami simu, umesahau simu. Hii achana nayo. Maana ndio amenitesia. Kila nikisikia ujumbe ni wa Safaricom. Ah, yeye hapo.
Wakutane na Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nikajikaza sana. Sasa unajua haniiti hapa kwa nyumba. Maana watu wako busy wanaona TV. Ananiita huko nyuma. Nikakubali nikaenda. Nikaenda nikaketi. Na yeye nikamwambia nini? Akaniambia unajua nilikuwa nakwambia hivi Unajua dada, yani dadake. Unajua dada amesema tufanye shopping ya miezi mitatu. Unajua vitu vingine unaona kama hujasikia. Vitu vingine vinakuzidi. Bwana asifiwe. Amesema tufanye shopping ya miezi mitatu. Miezi mitatu nini hiyo? Sielewi. Akaniambia hata nini hii hapa simu, nini simu? Nimwacha na simu. Akasema simu hii ametuma kwa WhatsApp. Hata ametuma kila kitu ambacho anahitaji tununue. Nikamwambia hebu nione. Oh. Lita 20 za mafuta uto. Bela moja unga ngano. Mchele gunia moja. Haya. Yaani vitu vizito vizito. Hai, nikamwambia haya. Hii message ni ametumana mao. Wajua wewe uko na shida, hata Mungu ametenda, lakini wewe bado uko pale pale tu. Na unajua ni saa 2 hakuna mahali mtaenda. Bwana asifiwe. Nasikia ta pesa imeingia. Nikamwambia sasa tusiendelee kuzungumza mambo ya lita, Mambo ya gunia la 20. Maana vanhu vasina, watu wameshinda njaa. Watu wako pale, kila mtu amekaa staili yake. Tufanye hivi, tusiendelee kuongea hizi vitu. Hizi vitu Mungu akitusaidia ni kesho. Sasa hii kimbia kwa M-Pesa. Kimbia kwa M-Pesa ufanye nini? Utoe 1000. Ama vile wewe ni msomi, nenda ununue vitu. Bwana asifiwe. Nenda ununue vitu. Nunua unga wa kilo 2, nunua sukari robo, nunua maziwa nusu, nunua chumvi, yaani vitu vidogo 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 vidogo. Alafu uje, paka breakfast. Bwana asifiwe. Ndio tujue tumelala kivipi, tuamka kivipi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tusiendelee, watu haya wanataka kuendelea. Ngombe tusiendelee kuongeza vitu vizito vya bela moja ungangano. Tuokoe jahazi sahihi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo niende duka, enda. Kachukua mfuko, kimbia mara moja. Mara moja ameenda. Mama nimerudi, amenunua unga wa kilo 2 wa sima. Na unajua mkiwa na njaa, unga wa kilo 2 wa sima. Hey! Mchungaji kitambo umalize mtoto wako anakuangalia. Hakuna kitu kibaya kama njaa. Umaskini ni mbaya. Bwana asifiwe. Unajua mko na njaa, hamjakula. Ha, unga umeletwa na pakiti. Hai? Na unajua unga pakiti na una utamu wake. Uwe na greens. Nakwambia wewe kitambo uninio mtoto anamalizia, anakuangalia. Hebu nini hapo leta sahani. Ai jamani, siuache baba ale, siuache mama ale. Ai sijashiba. Yaani baraka zimekuja lakini kuna watu Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja akaleta. Alipoleta tukafanya haraka haraka. Haraka haraka. Bwana asifiwe. Nakwambia kumbe Mungu akikuja, kumbe baraka zikija, saa ingine huwezi lala. Walala kidogo amka. Ndio saa 7 usiku. Tena ndio ile Bwana asifiwe. Unajua tunaitwa wanadamu. Bwana asifiwe. Sisi ni wanadamu, jina la Bwana libarikiwe. Unakuta kwamba Mungu akifanya jambo, kwa mfano sasa vile umelala, uone M-Pesa imeingia kwa 20,000 na ni mambo na vyakula tu. Wazasumbuka na usingizi mpaka ushangae. Watamani Mungu aondoe usiku ije mchana, ukimbie tauni kwa shaki. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia walala ukiamka hivi, ai ni saa 9:30. Aha, ndio ndela. Ni ile hali uko nayo. Bwana asifiwe. Ile kufika asubuhi nakwambia nishaamka, najitayarisha, namwambia mtoto, unajua tusichelewe. Tufanye haraka haraka. Bwana asifiwe. Tukaenda town, tukafanya shopping, tukanunua hizi mabelabela. Sasa ndo naenda sasa kuchukua taksi, maana hii tukutuku haibebi wala pikipiki haibebi. Bwana asifiwe. Tunaleta sasa hivyo vitu. Ndugu mmoja alikuwa amenijua maisha yangu, maana wakati mwingine nampigia simu, alo ndugu, naweza kuwa na 150 nikubaya huku, oh wacha nikutumie kidogo kama 180 hivi. Sasa siku hiyo tukachukua gari yake. Hai, tulipofika pale kwangu akaniuliza, kwani Pastor Jedida ulifungua duka? Nikamwambia hata si duka, ni Mungu tu. Ai, akaniambia mbona hii imani nimeipenda hivi? Akaniambia wacha sasa wewe kaaga hapo. Wacha mimi nibebe hizi vitu, nipokee hii na mimi. Nataka kupokea. Nataka kupokea na mimi Mungu anaweza kama ananifanyia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa anabeba akipeleka kwa nyumba.
Amen.
Bwana Yesu Kristo sana. From that day Mungu akabadilisha.
Amen.
Kutoka siku hiyo. Ndiposa nasema angalia huyu mama muujiza siku hiyo. Sasa ana kaunti mtoto. Angalia alikuwa na mume lakini hapati mtoto. Huwa naambiaga watu wanaume hawapatii watu watoto. Mchungaji nyo hampatii watu watoto. Watoto wanatoka kwa Mungu. Ni Mungu akubali hiyo mbegu iwe sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndio ndiposa anatupatia picha, huyu mwanamke ana mume lakini hakuna mtoto mpaka ni wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anakuja mwenyewe kuona vile atumane mtumishi wake mumshughulikie, na baada ya kumshughulikia anene jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anasema kwamba mara nyingi katika maisha yetu tunaona vile huyu mama Aliweza kupokea muujiza wake. Wamama wengi hatupati miujiza yetu, maana kuna mahali tulienda tukaachia.
Oh my Lord.
Unaona hii kumtumikia Mungu imenisaidia.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ufunge masikio vile unavyotumika, maana kuna watu wataekwa na ibilisi. Ni kama umeandikwa. Uliandikwa. Wa kuzuia, wa kublock mali unaenda. Mali unaenda, Bwana asifiwe. Wa kuzuia muujiza yako. Lakini it's a high time mpaka uamue kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi waambia kabla niwe na kanisa, niwe na washirika waketi hivi, kuna mahali nimepitia. Bwana asifiwe. Lazima upitie. Wajua kuna watu wanaambiaga ninio, hata wachungaji, oh, mimi nimekaa hapa miaka mingi mwanifinyilia, hata mnipatie nihubiri. Sasa utahubiri vipi na hata hujamopu? Utahubiri vipi choo hujaosha? Utahubiri vipi nje hujafagia? Wajua Mungu haleti mtu wa Mungu anaangalia kwanza. Unaanza kwa udogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza. Alafu vile unapeana time yako Mungu, it matters a lot.
Amen.
Maana kuna watu wengi time yao nyingi wamepeana mambo ya ulimwengu. Hivi semina kama hizi haikuwa ghafla, si ulitangaza basi. Hata ikaombewa. Lakini kuna mtu utasikia, na hizo dada utaenda semina. Nilikuwa nafikiria fikiria, mimi hata hizo semina zimenichokesha. Hazileti tofauti dada. Tofauti vipi? Kumbe ni mpaka nifundishwe alafu nimngoje Mungu. Huyu sayari akisema vile ameingiza sumu kwa huyu. Alikuwa ajitayarishe aje, anaambiwa hizi semina za wamama mmeenda miaka yote mlipata nini? Lakini wacha nikwambie, ukizoea kukaa chini ya mafundisho, Mungu hakuna siku atakuacha. Bwana asifiwe sana. Lazima Mungu akuinue. Maana umekubali kusikiza wengine, na wewe utasikizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe utasikizwa siku moja, jina la Bwana libarikiwe. Unakaa ukiendelea katika mafundisho. Siku hii ya leo hautatoka katika mlango ukiwa sawa. Kuna mambo yatakuwa tofauti kwa maisha yako. Utajikubali. Kuna watu hawajikubali. Kuna watu hawajikubali. Be yourself. Bwana asifiwe. Si tumekaa kaa hivi. Juzi nilikuwa naambia watu, juzi nilikuwa naambia reverend mmoja akacheka sana. Ai, akaniambia lakini Pastor Jedida na uko funny. Nikamwambia si hivyo bwana, ni reverend. Mimi nakwambia hivi saa hizi najenga bathroom. Akaniambia ti? Nikamwambia nabiaga bathroom. Yaani na injili yote leo ndo najenga bathroom. Yaani hataki kuniambia unaogaga wapi bwana. Lakini ananishangaa. Namwambia hivi mwenyewe na kazana kazana, mara moja akanitumia 2000. Wacha na mimi nipokee huo muujiza. Bwana asifiwe. Najenga bathroom kwa sababu Mungu ametaka kwa wakati huu.
Mhm.
Ndio huyo mdada ako huko ng'ambo akasema, Mao, hautaendelea, wewe ni mtumishi wa Mungu. Akaingiwa sasa, wewe ni mtumishi wa Mungu, mamia hutaendelea kuoga nje. Tafuta fundi, leta macement, bathroom iinuliwe mara moja.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua kama wewe una bathroom, Mungu akubariki.
Mhm.
Siku nilipokuwa bathroom, hata ni kama yani ni kama uko Ulaya ndogo. Yaani ninaweza funga mlango. Wajua tulizoea kuoga nanio hivi hivi tu. Yaani ni kama kaleso. Ai. Yaani leo nimeingia. Yaani ile first time kila mtu hata fundi hajaana nini ndo fundi huyo kijana alisema mwachungulia watu. Sasa siku hiyo lakini wewe fundi bwana umalizi bwana. Ai. Mimi hata naweza kuambia fundi hivi, mimi huu muujiza wenyewe wa hii nyumba imetosha hata kama itajengwa 2 months. Lakini nione tu kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko tayari na mlango umewekwa kila kitu, niingie ndani. Ai, dada mwingine akaniambia, lakini Pastor Jedida ni vizuri ukiwa hata kama unaoga pale, you thank God. Umshukuru Mungu. Asante Bwana. Cha Bwana. Ai, hivi leo naweza funga mlango jamani nioge. Asante Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Ndiposa niko hapa kukuambia dada yangu, kuna muujiza Mungu anataka bado.
Usianze kujibunia miujiza yako. Mungu anataka kukufanyia kitu ambapo ni permanent solution.
Amina, amina.
Bwana Yesu sana. Anataka kufanyia kitu hata wewe mwenyewe tu unakuwa mtu wa kufurahia. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona huu ushuhuda. Ukiendelea hapo unakuta vile alimwambia Elisha, usiniambie uongo mtumishi wa Mungu. Hiyo ilitosha kufanya mtoto akufe. Bwana asifiwe. Siku ile unakuta walikuwa wanavuna. Mume wake ako pale. Mtoto hapa amekufa. Huyu mwanamke akamchukua akamweka orofani. Bwana asifiwe. Hakumwambia mume wake. Biblia inasema alipofika, hebu nitumanie mtumishi mmoja na punda. Ninaenda kwa mtumishi huko. Akaambiwa, kwani una lazima gani uende leo? Hata hamwambie mtoto huyu wetu hayuko, maana huko pale shambani alikuwa anaumwa na kichwa. Alipoanza pale akapa huyu mume hata hakuweza kumchukua yule mtoto. Tukiendelea hapo, Bwana asifiwe. Yaani huyu mume hakuchukua yule mtoto akampeleka kwa mamake. Alipatia mtumishi, na mtoto anaumwa na kichwa, akampatia mtumishi akampeleka. Kufika pale kwa mamake mtoto amekufa, akamweka pale. Vile vile alifanya, mama yake hakuweza kumshirikisha huyu mtu kwamba huyu mtoto amekufa. Alihitaji mahali ambapo muujiza umetoka. Bwana asifiwe. Ndiposa unakuta kwamba sema niletee mtumishi pamoja na punda. Wakaja, kaenda. Sasa wako karibu, Elisha anamwambia Gehazi, hebu pokea huyo mama. Unajua Gehazi ni haraka haraka. Lakini mwisho tunaona hajamaliza vizuri. Bwana sio sana. Sasa ameenda, hakuna muujiza. Elisha ndo alienda pale. Yule mtoto akaamka tena. Unajua mahali ambapo muujiza wako Mungu ameufanya, ai, mpaka muujiza uendelee Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bora wewe ujue hii muujiza inatokana na nini. Kama sasa ukiniuliza Mchungaji Jedida, hata vile huko hii ilitoka wapi? The secret behind this, nakwambia ni serving the Lord.
Amen.
Kumtumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kumtumikia tu Mungu. Kuje kupatikana mahali ambapo inapaswa. Ukiambiwa mtumishi wa Mungu, nasikia kuanzia Monday nilikuwa naomba tuwe tukutana hapa. Hai, yani pastor ni kama tuko na shughuli, lakini kile nimejifunza ni kutii.
Amen.
Bwana asifiwe. Usitaki kujua utaharibikiwa na mambo, utaharibikiwa.
Amen.
Huyu Mungu tunazungumza ni Mungu wa kweli.
Amina.
Hakuna siku mimi nawaambia unaweza haribikiwa na kitu wakati unamtumikia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtumikia Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Wakati unamtumikia Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unamtumikia Mungu.
Amina.
Wakati unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unamtumikia Mungu. Wakati unamtumikia Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna kitu kinaweza haribika. So yani kwa sababu Mungu ako enzini.
Amen.
Ni wewe unajua mara nyingi hatuna muda wa kumtumikia Mungu. Hatuna muda. Lakini Mungu anatafuta watu ambao watajitoa kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao watajitoa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumpenda mtumishi wa Mungu. Wacha kusikia vile watu wanaongea. Wewe play your part. Bwana Yesu sana. Wewe wacha, maana hii dunia hautakosa kuongelewa. Na kama kuongea huo kuna katakata watu, hatuje kuwa. Bwana asifiwe. Hey, maana watu unawahubiria ndio wanaenda wakisema oh, huyu amekuja akaomba sabuni kwangu. Na nawaambia, oh dada, Mungu akusaidie. Oh, ni kichwa. Pokea kwa jina la Yesu. Na huyu ndo anasema aje uliomba sabuni. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anamweka pale angojee aone kile Mungu atafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia mchana wa leo kwamba hakuna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kizuri na kujitoa. Ikifika Jumapili, nawaambia wapendwa katika Bwana, Jumapili si yako, Jumapili ni ya Mungu.
Amen.
Jumapili unapaswa kuamka mapema, ufanye kile kitu ambacho kinatakana kifanywe na ukimbie church. Waweza kuona mtu acha nakusikia hapa. Kila mahali wachungaji wanalalamika, Satani unanusa.
Dada anakuja. Ako very smart. Saa 5:30 watu wameimba, wameabudu, wamesifu, Ndio unaenda tena, unaenda unatafuta nafasi. Unatafuta nafasi. Hata hakuna mtu anashughulika. Tafute mpaka uende uketi. Maana wewe hata si wa kuambiwa ati keti hapa. Tayari wewe umejidisqualify mwenyewe. Bwana, ni kama tumjui Mungu. Hata unakuja kwa masaa yako. Hawezi kupokea muujiza. Bwana asifiwe. Jumapili mpaka urauke mapema.
Amen.
Kama unajua Jumapili wewe lazima unatakikana kwa huduma, lazima uwe pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama wewe pia ni mshirika, mpaka ujue kwamba Jumapili si yako, Jumapili ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaamka very early in the morning. Unajipanga. Na Mungu akiona ule uaminifu, unaanza kuona baraka zikiflow. Unaanza kuona vitu vikifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anataka watu ambao wanashikana hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Jumapili ni siku ambayo lazima Mungu akusaidie. Usio kama wale watu wengine, mtu anakuja kanisani na amevaa vizuri. Very smart. Amejichukulia kitambaa chake cha kupangusa kiti. Yeye peke yake. Anatoa kitambaa chake. Anapangusa. Ai? Ni huzuni sana. Yaani huwezi kuja kupangusa viti, wapangusa chako peke yake. Alafu naweka pochi yako pale. Alafu natoa, yani vile unajipanga. Ungekuwa umefika mapema, Bwana asifiwe. Mapema. Maana sasa unapangusa ili uketi vizuri. Lakini ulipaswa kufika mapema, Bwana asifiwe. Unajua kuna watu huwa wanasema, unajua mimi Mungu hajaniita. Si kwamba hajakuita. Ni vile hauko na discipline kwa Mungu. Discipline ndio una, Bwana asifiwe. Maana Mungu akiona vile unajitaabisha, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vile unajitaabisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa hata sijui chochote. Maana maisha yangu ni mtu nilikuwa nimezoea kuvuta sigara, kunywa pombe, kucheza disco. That was my life. Sasa ukiniambia mambo na Biblia, hapana. Hii ninaona ni nafasi nyingine ya pili Mungu amenipa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo hata siku ya kwanza nilikuwa SK wakati wa St. Barnabas, maombi ya jioni. Mwinjilisti ananiambia, Jedida, hebu fungua. Ai, nashindwa nifungue aje? Watu wanafungua vipi maombi? Kumbe maombi utafundishwa. Maombi ndani Mungu. Si atu wapanga. Yanakuja. Bwana asifiwe. Acha namwangalia na mshangaa. Anaomba. Watu wamesimama. Baba, unajua maombi kama si marefu. Kidogo nakata. Watu wanaona, huyu ni laana huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nakwambia huyo mama amenisaidia sana by the way. Mahali nimefika. Sijui alienda wapi, lakini nashukuru Mungu. Maana watu wanatumia Zaburi, nyimbo standard, ananiambia sasa leo wewe ndio utaongoza maombi. Unaona? Ananipatia. Ananiambia soma hapa, soma hapa, ombesha watu hivi. Ai, nasema lakini huyu dada. Yaani huwa nashukuru Mungu, Bwana asifiwe. Alafu ananitumania. Saa 8 utakuwa wapi? Najua ni kali. Saa 8 utakuwa wapi? Namwambia nitakuwa nyumbani na niko na watoto wadogo wadogo. Ukisikia watoto wamezaliwa 9, hapana mchezo. Hao ni wa mwaka na mwaka na mwaka. Mwingine ako mgongoni, mwingine unamshikilia, mwingine ananyonya. Yaani hivyo, hiyo style. Sasa ndo unapita. Uko tayari twende? Jua ni kali. Dada, kwani leo tunaenda door to door. Haya sasa uanze ninio vitu vya watoto vya makojo, suruali za mkojo, malesoleso. Maana maisha si mambo na napkin. Wewe uko na vitu tofauti, confusion. Hata huwezi kujitoa mbele za watu. Hapana mchezo.
Nenda huduma.
Yaani huwezi kutoa hata watu wafunga mtoto kitambaa. Watu watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yeye ako free. Sasa wewe ubebe hii, ubebe mwavuli, ubebe mtoto. Ukifika pale mko door to door, wewe ushatoa titi, uanza kunyonyesha. Yaani ai Jamani Mungu. Mungu nisaidie. Kesho tena, kesho nitakupitia. Ai, nataka kumwambia ai Bwana. Wewe unajua uko free. Bwana asifiwe. Wewe unajua una mtoto. Lakini kumbe alikuwa anatumiwa. Leo mimi niwe mchungaji. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anatumiaga wanadamu. Mungu anatumia wanadamu. Na ni hivyo hivyo tena. Hata Thursday tutaenda. Mimi naona unajua yeye ako free, ako tu na kibeti chake. Akija ngoje ngoje nivaishe mtoto, ngoje yani vitu, yani mambo mengi. Bwana Yesu, kumbe mimi napelekwa kwa baraka zangu. Mimi sijui. Hiyo ni miaka ya nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko 90s. Unakuta anakupeleka. Siku nyingine anasema leo siji, wewe ndio utaongoza maombi. Ai, nasema lakini huyu dada. Na kweli haji. Nasimama. Na babaika. Watu wamekuja maombi ya Ijumaa na shino nitaanza wapi? Watu huanza wapi? Amkeni tuombe. Amkeni tuimbe. Yaani vitu havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu. Ndiposa nasema wakati mwingine Mungu anaweza tumia mchungaji. Maana Mungu yeye hufanya kazi na wanadamu. Anakuambia tu, dada una nafasi. Ulikuwa semaje mchungaji? Nilikuwa naomba kuna dada simuoni kanisani, nilitamani niende tumsalimie. Hai, naona nimeshikika. Kumbe huyu anatumiwa na Mungu akusongeze kwa your miracle. Mnanielewa kanisa? Lakini mwanadamu huona mwanadamu mwenzake, haoni Mungu ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata saa nyingine mchungaji anaweza kaa tu na akuita ako point. Dada, hebu tuongozie na wimbo. Ai. Lakini kumbe wewe ni mwimbaji, bila hujajua. Sasa hujielewi. Ndio sasa watakana ufanye exercise. Bwana asifiwe. Ai, kutoka pale. Lakini ngoja mimi ndio tabia ya mchungaji mimi sipendi. Ananiambia niongoze nyimbo. Na yule dada si unamuona mwimbaji alikuwa pale. Lakini si hivyo. Nyakati ambazo tunaishi, Biblia inasema, mimi nafurahia hiyo, kwamba nitawapatia wachungaji wa moyo wangu. Huyo ni Mungu anasema wachungaji wako, lakini anasema it's a high time nitawapatia wachungaji wa moyo wangu ili wawaelekeze katika kingdom, katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Si wa mshahara. Maana wa mshahara yeye uacha tu kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mchungaji, mimi nikikaa hapa, I'm here to teach you the word. Niko hapa nikufundishe neno. Kama nikutoa, nikwambie Biblia inasema utoe. Sasa unakuta hatuko hapa kwa sababu ya pesa. Bwana asifiwe. Unajua mimi nampenda Daudi, maana wale ambao walikaa na Daudi wakati wa vita walikuwa ni watu waliokuwa na madeni. Kama anasema Mungu mchungaji, walikuwa ni watu walio chini, watu ambao hawawezi. Mchungaji, kanisa hili akoboleti kila mtu, hata wale hawana sadaka waingie kanisani. Siku watapata sadaka watoe, na hapo hapo Mungu ataendelea kuwafungulia milango. Watajuaje kwamba ni Mungu? Watajuaje? Bwana asifiwe. Hatupaswi kutaka watu ambao wako vizuri. Ndio kidogo tu, huyu ndio mzee kanisa. Ajui hata kuomba, lakini kwa sababu anaishi nyumba tiles. Yeye atatoa sadaka nono. Bwana asifiwe. Huyu nitaenda naye wapi? Yeye atakalo ufundishe mtu mao atoke chini aende juu.
Amen.
Nilikuwa naambia watu juzi, we want the church, a growing church. Kanisa ambayo inakuwa, dada yangu. A growing church. Yaani members ambao wana grow. Si mnaenda mahali pastor umeketi, dada usiombe chakula. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu twaomba Baba ukatubariki chakula hiki tukila kitufae mwili na roho. Ai, roho inakulaga. Haya maombi yanachokesha sana. Roho huwa hivi.
Watu ambao wanajua maombi tayari washakutoa. Mwili ndio unakula chakula. Roho ina chakula chake kabisa, neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ya maombi ni tofauti. Lakini unaomba maombi organized. Hata watu wakisema amen, kabla hiyo chakula haijaletwa, watu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. A growing church. Bwana asifiwe sana. Ambapo hata kama mtumishi Jardine hajakuja church, kanisa inaweza endelea.
Amen.
Bwana asifiwe. Mara lazima saa nyingine awe na shughuli. Lazima kuna mahali amebanwa. Bwana asifiwe. Mungu anamhitaji mahali.
Amen.
Ndio ndiposa nasema tunahitaji kanisa ambalo linakuwa. Bwana asifiwe. Linakuwa. Kanisa ambalo linakuwa. Mama ambaye anakuwa. Hata pale kwa nyumba yako uwe mtu ambaye unakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuwa. Hata mtu akiingia kwa nyumba yako, siseme mambo ya carpet, siseme mambo ya tiles, aone hapa kuna mtu ambaye anakuwa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hapa kuna mtu ambaye anakuwa. Hata ukiwa na watoto wako wajue kwamba tuko na mama ambaye amekuwa. Mama ambaye sio makelele. Biblia inasema hapo katika Waefeso, tusiwe na watu wa makelele. Mama wa Biblia hapaswi kuwa wa makelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unaita watoto wako, waite polepole. Usiite mpaka mtaa wote wanashangaa. Siku huko watajua wewe hauko. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mama wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wa mama wa Biblia ni wazuri. Ndiposa Isaya anasema wako wapi wanawake? Wanawake wenye stadi ambao wanaweza omboleza. Bwana asifiwe. Watu ambao wametamani kumuishia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe uliye na mume pale, mume ajue kwamba hapa ako na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu sana. Hapa kuna nabii, hapa kuna mtumishi wa Mungu. Sio ati una ninio mama mwingine ati amekuja hodi karibu na amekuta bwanake. Wamesalimia. Ati tulikuwa tunauliza ile dada wetu wa kanisani yuko yupi? Dada gani? Ai, dada yetu wa kanisani tena kiongozi gani? Hapa ama mmepotea? Maana huyu mama hakai vile mnaongea. Haya maneno ambayo mnaongea ni out. Mnasema ni kiongozi, ai mnaongozwa na kipofu.